Itahitaji mtu ambaye anapenda Mungu, mtu ambaye anamtegemea Mungu, mtu ambaye ako focused, ndio yale mambo ya kale ya kuache. Lakini kama utakaa ukisema ya kwamba you are helping your ancestors to destroy yourself, ukisema ya kwamba mi hakuna haja, hakuna haja niende, maana hata watu wa kwetu hakuna mtu ashaienda. Praise the Lord. Uanze kuongea evil things in your life, ya kwamba unasema ati hautapokea maana hakuna mtu kwenyu amepokea. Hawa wazazi wako waliishi maisha yao, hii maisha ni yako. Wakati utafika pale mbinguni utaulizwa ni nini umefanya kwa ile muda tulikupatia. Hautaulizwa familia yenu ilifanya nini, no. Wewe ndio utaulizwa ya kwamba ni nini ulifanya kwa hiyo wakati. So ukikaa maisha ya kusema ya kwamba I'm waiting for my parents, I'm waiting for my brother, I'm waiting for my wife, you are losing it. Unaipoteza. Work ya kwamba ukitarajia Mungu akupeleke katika kiwango kingine, ili Mungu akuinue ama ili Mungu ainue mwanadamu, itahitaji ule mtu ambaye ako na imani kubwa kwa Mungu, ili ya Mungu atoe zile vitu zimekolea kwa maisha yako. Maana kuna watu magonjwa imekolea kwa maisha yao, kuna watu disappointment imekolea kwa maisha yao, kuna watu marriage imekuwa problem kwa familia yao, imekolea ndani yako. Kuna watu hata waendangi high school, imekolea ndani ya familia yenu. Ili wewe utolewe katika hiyo bondage, haitahitaji pesa, itahitaji Mungu ndiye akutoe hapo. Maana hata kama utakuwa na pesa nyumba mzima, utanunua kile ambacho utanunua, lakini kwa muda hiyo roho itakuvuta nyuma. Na ndio maana unapatanga mtu amefanikiwa after 5 years, 10 years, unasikia tu all of a sudden, unakumbuka ule mtu mwenye ile nyumba, unajua ule mtu mwenye ile building fulani, ile biashara ilikuwanga mahali kubwa. Imagine huyo mtu ndio ule anatembea na slippers. Praise the Lord. Maana wewe ulipokea pesa kisha ukanunua kile ambacho uko nacho, ukasahau kumaliza ile mizizi, uondoke katika hicho kifungo. Praise the Lord. But when you are in Christ, I decree and I declare, let everything that it is old in your life disappear. Let everything that it is old in your life disappear in the mighty name of Jesus. Anza kuishi maisha ya baraka. Hata kama hauna pesa mingi, hiyo afya yako ni muhimu sana kwa Mungu. Hiyo afya yako ni muhimu sana kwa Mungu. Hata kama huna gari ya kuendesha, usisumbuke. Be patient. Kile ambacho unapaswa kushukuru Mungu ya kwamba kitambo nilikuwa nagonjeka diabetes, lakini sasa nimepona. Hiyo ndio unafaa kushukuru Mungu ya kwamba kitambo sikuwa naweza nikaongea, but today I can speak. Kuna mtu Yesu aliapia kwa maisha yake, kisha akamwombea akapona. Na Yesu akamwambia ya kwamba enda ukamwambie mtumishi, enda. Na ule mtu wakati alikuwa anatembea kwa watu, akaambia, we, kwani unaona? Akasema, ni nani amefanya ukaona? Akasema, mimi hata simjui na hata sitaki kumjua, but what I know, I can see now. Kile ambacho ninajua ninaweza nikaona, maana sikukuwa ninaweza nikaona hapo nyuma. Praise the Lord. So usisumbuke na mambo mingi.
Ambacho unafaa ujue kwa maisha yako, uko na uwezo, unaweza ukajitegemea wewe mwenyewe, unaweza ukajitegemea, unaweza ukapigana vita zako, unaweza ukashika kile ambacho unataka kushika, maana kuna Kristo ameingia kwa maisha yako, akaondoa yale ya zamani, kisha akaweka vitu mpya katika spiriti yako. May you receive in the mighty name of Jesus Christ. When the old things gone and the new has come, it means that God has changed your life. Mungu amebadilisha maisha yako. Mungu ameshabadilisha maisha yako. Amekupeleka kwa kiwango kingine. Amekupeleka kwa kiwango kingine. Wakati Mungu ataondoa yale ya zamani. Kitambo nilikuwa nakaa kwa nyumba ya 350, but today sikai kwa 350. Inamaanisha ya kwamba Mungu amebadilisha maisha yangu. Kitambo haukuwa unaweza hata kuongea Kiswahili. Mimi kuna mahali nilikaa sijui kuongea Kiswahili. Usinicheke, hiyo ni shida yangu, si yako. Wewe ongea yako. Praise the Lord. Nilikaa Uganda nikiwa class 4. Nilisomea class 4 Uganda. Nikasoma, nikarudi Kenya kama sijui Kiswahili, sijui lugha yangu. Kile ambacho najua, najua lugha mbili. Najua Kiganda na Kiluhya ya huko. Praise the Lord. But I thank my God today I know. Lugha yoyote ninajua. Praise the Lord. By the help of the Holy Spirit. By the help of the Holy Spirit. By the help of who? Of the Holy Spirit. You can do all things. You can do all things. When all has gone in your life, God has made you a new thing. Mungu amekufanya ukakuwa kiumbe kipya. Mungu amekufanya ukakuwa kiumbe kipya. Mungu amekufanya ukakuwa kiumbe kipya. Na ili Mungu akufanye uwe kiumbe kipya, Paul says that do not neglect the act of coming together. In coming together, tunajipeananga nguvu. Praise the Lord. Tunajitianga moyo. Tunajitianga moyo. Ninakutia moyo, wewe unanitia moyo. Na wakati utapuuza kukuja kwa kanisa, wewe utakaa utasema ya kwamba mimi nitaabudu kwa nyumba. It is fine, you can worship in the house. But kuna kitu utakosa katika spiriti yako. Kuna kitu utakosa katika spiriti yako. Utaworship kwa nyumba, but uta remain the same again. Uta remain to the same. Hautawahi badilika. Utawahi badilika. But wakati utashikana na watu mkaabudu pamoja, utaona challenge, utakuwa unaangalia shida ya mtu, unaangalia yako, unasema yenyewe mimi sina shida. Unakuwa na imani, unaendelea, unaendelea. Praise the Lord. Imani yako inaongezeka, kisha unaendelea. Tena all of a sudden nasema, hey, hizi shida zimenizidi. Wakati mtu ataapia aanze kutoa testimony yake, aseme shida zake, unasikiza, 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 unasikia, unaambia Mungu, Mungu asante, mimi yangu ni kidogo, mimi yangu ni kidogo. That is faith. Praise the Lord. That is faith. That is faith. Na itakuwa tu wakati itatolewa uchafu katika spirit yako. Give me Revelation chapter 21 verse 5. Revelation 21 verse 5. Shalabababa. The Bible says, then he who sat on the throne said, behold, I make all things new. And he said to me, write, for this word are true and faithful. Behold, behold, I make all things new. It is God who makes all things new in your life. Ni Mungu tu anaweza kufanya chochote chochote mzee ikawa mapya kwa maisha yako. Shida ni ya Wakristo ni ya kwamba umetegemea wanadamu sana, umeweka wanadamu mbele, ya kwamba nikiwachana na huyu mtu najua hata kazi nitakosa, najua nikiwacha kuongea na huyu mtu najua hata sijui nani atakuwa ananilipia rent. That is your problem. But Bible says that behold, I make all things new. Yeye ndiye anaweza akafanya. Wakati utakubalisha moyo wako, wakati utakubali yeye aingie kwa moyo wako, he will make all things new in your life. All things to be new in your life. Ile wakati utaamua kumpokea, wakati utaamua kutembea na yeye, wakati utatembea na yeye. Many a times you are struggling because you have not decided to walk with God. Wakati Peter and John waliamua kutembea na Yesu, shida ya kukaukiwa ya kusota iliisha the same day. Maana Peter, maandiko inasema ya kwamba katika kitabu cha Luka, in the book of Luka, ya kwamba Peter walilala, walikesha kwa bahari wakitafuta samaki, lakini walikosa. Inamaanisha ya kwamba kusota, walikosa. Walienda kutafuta kazi wakakosa. Yesu akaingia akamwambia ya kwamba can you help me with your boat? Can you give me ride? Kuna mtu atakuja kwa maisha yako akuombe msaada kisha umnyime. Haujui unafunga milango yako ya baraka. Praise the Lord. Unafunga milango yako ya baraka. Yesu akamwambia, can you give me a ride? Peter akamwambia ni sawa, maana hata hakuna kitu yenye tumefanya usiku yote, ni kuenda, tunataka kuenda nyumbani. Wacha nikupeleke mahali unataka kwenda. Na Yesu akamwambia, chukua hizo nyavu, launch unto deep, weka mahali pa deep na utashika. Wakati Peter alisikiza akamfuata, hapo ndiyo maisha ya kusota, ya kuhangaika, ya kusumbuka na stress na mawazo ilimuondoka. Praise the Lord. Today, if you will decide to walk with God, all things will disappear in your life. All things will disappear in your life and all new will come. Vitu zote mpya itakuja kwa maisha yako. First Peter chapter 1 and verse 3. Shalabahasete bragadia. Ukitembea na Mungu mambo yote yanaisha, yale ni mzee yanaisha, kisha unapokea mapya kwa maisha yako. The Bible says, blessed be the God of Father of our Lord Jesus Christ, who according to his abundant mercy has begotten us again to a living hope through the resurrections of Jesus Christ from the dead. Next verse. To an inheritance incorruptible and undefiled, and that does not fade away, reserved in heaven for you. Reserved in heaven for you. Next verse. Who are kept by the power of God through faith for salvation, ready to be revealed in the last time. Praise the Lord. You will be kept by the power of God in faith of salvation.
In faith of salvation. In faith of salvation. It will happen when old will go and new will come in your life. God does not change your life, but he always change your mind. Praise the Lord. Atabadilisha mawazo yako. Maana mawazo yako yakibadilika, ndio utakuwa na opportunities. Ndio utakuwa na kile ambacho unataka. Hawezi akashuka tu. Na hata kama atashuka abadilishe maisha yako, bado utarudi mahali ulikuwa. Maana mawazo yako kwanza haijabadilika. Mawazo yako haijabadilika. Praise the Lord. Ambia jirani, badilisha mawazo yako. Achana na yeye. Mkalishe tu hapa. Sam, Nathaniel, kuja ukae hapa. Praise the Lord. Ambia jirani, badilisha mawazo yako. Maana wakati mawazo yako itabadilika, hapo ndio maisha yako itaanza kubadilika. Anza kufikiria kama mtu amefanikiwa. The Bible says that do not think, usifikirie yale ya kale, but fikiria yale ambayo yako juu. Yale ambayo yako juu. Wakati utayafikiria ndio yatashuka kwa maisha yako. Saa hii ukikaa hapa uanze kuwaza kusota, utasota. Lakini ukikaa hapa uanze kuwaza kufanikiwa, utaanza kufanikiwa. Na maana utawaza kufanikiwa, utapata idea ya kufanikiwa na utafanya ndio ufanikiwe. Praise the Lord. May you receive it in the mighty name of Jesus Christ. May you receive it in the mighty name of Jesus Christ. Give me Isaiah 43 verse 18. Shalamahasete bragadia teva. Oh. The Bible says, 43 verse 18. Do not remember the former things, nor consider the things of old. Don't remember former things, or don't consider old things. Hapo ndio watu wanakuanga wanashikwa mawazo. Hapo ndio Wakristo wanakuanga wanafungwa. Hapo ndio kifungo yako inatokeanga. Maana unakuanga tu unawaza. Unawaza ule mtu alikukosea. Unawaza ule mume alikuacha. Ati wanaume wote ni dogi. Ukisema wanaume wote ni dogi, ujue hata baba yako ni dogi mkubwa, ile kubwa kabisa, ile iko na mdomo. Praise the name of the Lord. Ukisema ati wasichana wote ni dogi, jua hata ule mama yako amekuzaa ni dogi. Don't remember former things. One of the things ndio wewe upokee baraka zako ni usikumbuke yale yaliyokutendekea kwa maisha yako. Hata kama ulikaa wakati ulitoka shule ama ulitoka ushago, ukaenda ukapatana na rafiki yako akakutesa, akakunyima maji ya kuoga, akakwambia unanuka, unanuka, toa viatu weka nje. Wakati Mungu atakuja kusaidia kupatie kwako, usikumbuke hayo aliyotendea. Praise the Lord. Don't remember former things, nor consider the things of old. Usiyakumbuke, maana yatakufunga, hautakuwa na uwezo ya kuenda mbele. Wakati wowote utataka kuenda ama ukitaka kufungua biashara hivi, unasikia, hey, unakumbuka last year nilifungua biashara ya 100,000 kisa ikaisha, siwezi, I cannot risk again. Don't remember former things. Praise the Lord.
Next verse, maandiko inasema ya kwamba, inasemaje? Behold, I will do a new thing now. It shall spring forth. Shall you not know it? And I will even make a road in the wilderness and rivers in the desert. Behold, nitafanya njia hata mahali ambao watu wamekaukiwa, wewe hautakaukiwa. Maana Mungu anasema ya kwamba ataweka njia in the wilderness. I will make a way in the wilderness. I will make a way in the wilderness. Mahali watu wanaona ya kwamba imefika mwisho hawawezi, Bwana anasema ya kwamba wakati utawacha kuwaza mambo ya kale, wakati utawacha kuona the old things, he will make a road in the wilderness. I will do new things in your life. I will do new things in your life. I decree and I declare, wacha Mungu afanye mambo mapya maisha yako. Wacha Mungu aanze kufanya mambo mapya kwa maisha yako katika jina la Yesu. Hata kama ulidharauliwa, wacha kuangalia wale walikudharau. Hata kama uliteswa, wacha kuangalia wale walikutesa. Hata kama ulinyimwa chakula, wacha kuangalia wale walikunyima chakula. Hata kama walikufungia nje, I tell you today, wacha kuangalia. Maandiko inasema ya kwamba wakati utawacha kuona mambo ya kale, mimi Mungu nitafanya mambo mapya kwa maisha yako, and you shall even not know it. Hautaijua hata, utashtukia tu nimefanya, na ya kwamba nitaweka njia mahali pasipo na njia. Praise the Lord. May the Lord put a way in your life where there is no way. Aweke njia mahali pasipo na njia. Oh my God. Kuna watu leo hii wamebeba watu kwa roho yao. Oh my God. Hiyo ndio kifungo, umejifunga we mwenyewe. Kuna mtu alisema ya kwamba umejiroga mwenyewe. Umejiroga mwenyewe. Kwa nini ubebe watu kwa roho yako? Kwa nini ubebe mume wako kwa roho yako? Kuna watu, wale watu wameoleka na wameolewa. Bwana yako akikufanyia kitu kidogo umeibeba hapa. Umebeba hapa mpaka unatembeanga sasa hivi. Hauwezi ukatembea straight maana umebeba mume wako hapa. Tembeanga hivi. Hata ukisalamiwa na jirani yako, poa sana. Yaani hauwezi ukajibu na furaha because umebeba mtu. Sema kuanzia leo, kile ambacho ni ya zamani kinaondoka. Kile ambacho ni ya zamani kinaondoka kwa maisha yako. Kinaondoka kwa jina la Yesu. Wacha itoke kwa maisha yako ikuweke huru. Maana wakati itakaa, my friend, hakuna mahali utaienda. Utabaki tu hapo. Ati umeshika wale watu walikunyima peace. Nyinyi hamjaipitia nyinyi. Hamjaipitia. Hamjawahi pitia. Okay, hiyo ni mimi sasa. Maybe wewe yako ni zaidi yangu, but sijui. But what I know, haujaipitia vile mimi nimepitia. Haujawahi pitia. Mpaka leo ule mtu alininyima chakula the whole week. Juzi alinipigia, kanisalamia, kaniambia, "Hey, pastor, si nilikwambia?" Kaniambia, "Hey, unaendeleaje? Hey, napitia hii na hii." But mimi sikukataa kushika simu, nikashika nikamwambia, Bwana asifiwe. Mungu akubariki, akutendee wema. Praise the Lord. Maana mimi huwa sibebi mtu. Mkristo yoyote haufai kubeba mtu kwa roho yako. Maana wakati utabeba mtu, hakuna space ya baraka. Matusi imeingia hapo, mume wako ako hapo, ule mtoto wako firstborn juu ulimlipia school fees na hakupass, umembeba hapo. Ule jirani yako ulimupatia besheni akapasua, umembeba hapo. Ule ulimsaidia na pegs, Cynthia alisaidiana na pegs kisha akapoteza, wamebebana hapo. Praise the Lord. So Mungu hata anakuangalia anasema, Neke, I need to give you my blessings. I don't see the space. Toa kila kitu ambacho kimejaa kwa moyo wako, kisha Mungu akubariki. All things, sema vitu zote zitoke. Vitu zote zitoke. Vitu zote zitoke. Kama ulikuwa umebeba mtu kwa roho yako, kuanzia leo sema nimemwachilia. Nimemwachilia in the mighty name of Jesus Christ. Kama kuna mtu umebeba kwa roho yako, achilia. Ama ni aje Mrs. Pastor? Kuna mtu? Hebu niangalie in the spirit, in the spirit, in the oh, sioni. Mama yetu, kuna kitu umebeba? Kuna mtu umebeba kwa roho yako? Mbona naona? You know I can see. Yes, I can see. Nikikuangalia tu hivi naona kuna mtu umebeba. Najua. Nikuambie Jose, mtu umebeba? Sasa shida ya Wakristo inakuanga hiyo. Wanapendanga kuambiwa. Kuambiwa tu. Hey, ati ubarikiwe. Yes, I receive. Uinuliwe. Yes, I receive. Lakini haujafanya kile ambacho kitafanya uinuliwe. Praise the Lord. Utainuliwa aje na kile ambacho kinafaa kikuinue umeiwacha? Ni Mungu anainua watu, lakini wewe umepuuza Mungu. Ni Mungu anabariki watu, lakini ukiambiwa na pastor, make sure Tuesday umekuja kwa ibada, tuombe Mungu atende mambo. Pastor, nitakuja, I sure you nitakuja. Alafu kisha unakosa kukuja. Alafu naambia Mungu, Mungu ataniinua tu. Hawezi akakuinua. Remember, mimi huwa nasemanga ya kwamba there is no God without a man of God. There is no God without a man of God. Lazima kutakuweko na mtumishi wa Mungu ndio Mungu apatikane kwa maisha yako. Na ukitaka nikuthibitishie, nitakupeleka kwa watoto wa Israeli. Walikuwa wanaomba, maandiko inasema kila wakati, hata kama walikuwa wanateseka, walikuwa wanaomba. Lakini kwa nini Mungu hakukuja yeye peke yake akitembea hivi kisha akawaambia twendeni? Mbona Mungu aliruhusu akapitia process yote, kukataliwa, kusumbuliwa? Farao anasema sawa, nimewaruhusu endeni. All of a sudden, hapana, hakuna mahali mnaenda. Praise the Lord. Ni Mungu alitumia mtumishi wake kwenda kuwatoa mahali walikuwa wamekaa. Leo hii hapo mahali huko, lazima Mungu atatuma mtu akuja kutoe hapo. Atatuma mtu akuja kutoe hapo. Leo hii ukichukua gari hii inaitwa Premio. Wangapi wanajua Premio? Toyota Premio. Uiangushe kwa shimo kudufu yenye haiwezi kujitoa. Hiyo gari inaweza kujitoa hapo? Haiwezi ikajitoa. Hata ulete Premio ingine ivute, haiwezi. Itahitaji gari kubwa ikuje ifunge kamba ifanye kisha itolewe. Praise the Lord. So wakati wowote unataka kutoka mahali, tafuta ule mtu ako na authority, atakuja atakutoa. Kwanza hata utang'ang'ana, ataongea tu, in Jesus name be free. Na wewe bwe, ambia hata mtoto wako akiumwa na kichwa, mwambie in Jesus name be healed. Hata kichwa bado itamsumbua, ndio sasa anza hata huyu ananisumbua akili. Kutoka jana ako tu dizzy dizzy, sijaongea chochote, namuangalia tu namsoma. But wakati nitakasirika, juzi nilikuwa naangalia shingo ya Nathaniel. Ukiangalia shingo, Mario, hebu angalia. Ukiangalia hapo, na hii kitu ilifanyika ni 3 weeks ago ama ni hata 1 month imeisha. 1 month imeisha. Haijaisha. Ni 2 weeks. Lakini ukiangalia hiyo alama inakaa ni kitu ilifanyika 10 years ago. Hebu angalia. Ni 2 weeks ago hapo ilikuwa red, ilikuwa inatoa damu hapa. Lakini wakati niliamua tu nilikasirika. Unajua mimi naangalianga kitu alafu nakasirika. Pendeni kukasirika kama mimi. Najua wakati utakasirika, si ile ya kiroho, si ile ya mwili. Ile ya kiroho. Utaongea tu kitu kisha kitatendeka. Wakati nilimwangalia tu nikakasirika, nikasema kauka in the name of Jesus. Na immediately ikakauka. Ukiangalia inakaa ni kidonda ya 10 years ago na ni ya 2 weeks.
imekauka, hata hakuna alama. Ukiangalia ile birthmark, inakuwa ni birthmark kama nini? Ile inakuanga hapa. Nasi tuambie nasi. Ni scar. Hiyo kitu inakuanga hapo. Si unaonanga hivi vile iko. Sasa hata hiyo imagine ya huyu ni kakitu, ni kama mtu alipaka rangi ya black. Ni kama mtu alipaka rangi ya black, haionekani kabisa. So kama kuna kitu kinakusumbua, wakati utaamua ya kwamba sitaki kuwaza ya kale, sitaki kuona ya kale, I want new thing to come in my life, Mungu ataiachilia kwa maisha yako. Mungu ataiachilia kwa maisha yako. Praise the Lord. Mungu ataiachilia tu. Hiyo kifungo ambao unaona unafungwa, hizo mandoto unaota, wachana nazo. Today you will be free in Jesus' mighty name. Leo hii utakuwa huru, na ule ambaye Mungu ameweka huru atakuwa huru milele. God will do new thing in your life when you decide to forget the past. When you decide to forget the past. When you decide to forget the past. Lakini kama hautaamua kusahau ya kale, hawezi akafanya jambo jipya kwa maisha yako. Na kile ambacho kitakusaidia ili uone ama ujue mambo ya kisasa ama upokee vitu mpya kwa maisha yako, ni wakati utapata Roho Mtakatifu. Ni wakati utapokea Roho Mtakatifu kwa maisha yako. When you receive the Holy Spirit, He will make you a new creation in Christ. Atakufanya kiumbe kipya kwa Mungu, Roho Mtakatifu wa Mungu. When you receive that in your life, praise the Lord. Ukipokea Roho Mtakatifu atakufanya kiumbe kipya. Utakuwa maneno yote utakuwa unaongea. Saa hii ukiongea leo, kesho uongee the same thing, watu wataisikiza ni kama ni jambo geni. Leo hii hata nguo nimevaa hii, nikikuja nao tena Sunday nimeivaa, wao utaona pastor amerudia nguo. Hapana. It is because wewe kile ambacho utaweka akili yako ni kile ambacho nakufunza, hautaangalia kenye nimevaa. He will always make you a new thing. Praise the Lord. I pray for you. May you be baptized with the Holy Spirit in the name of Jesus. May you be baptized with the Holy Spirit in the name of Jesus. Wakati Roho wa Mungu itashuka kwa maisha yako, utapokea nguvu ya kushinda yale mambo ya kale kwa maisha yako. Utapokea nguvu ya kuundo, to overcome all things in your life, to overcome the spirit of sickness, to overcome the spirit of poverty in your life. When you are empowered with the Spirit of God. Najua leo maisha yako haitabaki jinsi ilivyo. Maana kumbuka kuna mahali ulikuwa na leo kuna mahali huko. Leo kuna mahali umepanda katika ulimwengu wa kiroho. Kuna mahali ushapandishwa na Mungu. Sema Mungu nipandishe. Mungu nipandishe. Niweke hapa. Niweke hapa. Nipitange nikiangalia madui namna hii. Ushaiendesha V8, alafu mtu akupite na Probox. Na muangalianga ni kama anaendesha wheelbarrow. Mianga wewe toka kwa barabara. Praise the Lord. Unajua nyinyi si madereva, nyinyi si madereva. Ingia kwa V8, kalia vizuri, weka mafuta, toka. Kutana na mtu wa Probox. Utaona ni kama upite juu yake, anakuwastia time. Unampita unamwangalia hivi. Maana hata yake inaguruma tofauti, yako hata igurumangi, inaendanga tu. Yake lazima ifanye. Praise the Lord. Maisha imebadilika. Sema maisha imebadilika. Yes. Hapo ndio mahali Mungu anafaa kupeleke. Tangu ukiangalia madui yako bado wakikimbia kwa petrol station na kibuyu. Wewe unaendanga unaweka full tank.
Naweka full tank 30,000. 30,000. Kwanza kuwekea full tank, unaenda mahali hapo kwa hiyo shop inakuanga Shell petrol station. Unaangalia nitachukua kinywaji gani? Gari inajaa tu. Hata unajua roho ya umasikini ni mbaya. The reason why nasema hiyo roho ya umasikini ni mbaya. Unaonanga mtu ameenda kuweka 300 kwa gari, kisha bado anaangalia hiyo kitu vile inahesabu, ama ataniibia, ama ataniibia. Na ni 300. Ule mtu amesema awekewe full tank na ni 30,000, 35,000, hata angaliangi. Ye kitu anajua anataka gari yangu ifanye nini? Ijae. Lakini wewe wacha nizime ndio sijui nini itafanyika. Yaani ukishawekewa hiyo 500 yako ukitoka unaanza hao watu wameniibia ama wameniwekea hewa. Yaani bado pesa yako ndio ndogo. Ungeweka pesa mingi ungejua yenyewe mafuta imeingia. Praise the Lord. Na kutangazia, wacha Mungu akuinue kwa jina la Yesu. Wacha Mungu akuinue kwa jina la Yesu. Mambo mapya yaanze kufanyika kwa maisha yako. Hata kama utaenda mahali kukula, mtu asikuone aseme ati oh, kawaida. Kawaida. Hapana, si kawaida. Today nimebadilisha menu. Leo nimebadilisha menu. Leo nimebadilisha, sema nimebadilisha menu. Nimebadilisha menu katika ulimwengu wa kiroho. Yes. Na nilikuambia asubuhi ya kwamba wakati nilikuwa nahubiri kuhusu faith, faith without works is dead. Praise the Lord. Ukitaka Mungu akuinue, akuunganishe na watu wale wakubwa kushinda wewe. The reason why hujatoka kwa hiyo kiwango yako, rafiki yako ako the same level na wewe. Rafiki yako anasota, pia wewe unasota. So utatokaje hapo? Nani atatoa mwingine? Praise the Lord. Nani atatoa mwingine? Hakuna. Sasa wewe kile ambacho unafaa kufanya kama Mkristo, kama ule mtu ambaye amefunzwa vizuri, chukua hatua ya imani. Chukua hatua ya imani. Enda hata Intercontinental Hotel, Serena Hotel, nunua tu maji ya 200, inakuanga so mbili tu. Kaa hapo, scroll simu hata kama una bundle. Scroll tu hivi. Na unakunywa maji na unakaa for 4 hours, hautaulizwa na mtu ati we, what are you doing here? Hapana, kaa tu hapo. Wakati utakaa hapo utashtukia tu all of a sudden mtu ametokea. Can I assist you? Je, nitakaa na wewe? Tupige story. Unaanza kupiga story, biashara, biashara. Na anakuuliza utakula nini? I can have tea. Namuitisha, unaletewa kwa ile. Wachana hii chai mnaletewanga kwa kikombe moja, unaletewa na birika. Na iko kama vikombe tatu, vikombe nne ndani. Unaletewa chai na birika na ni 800 peke yake. Unaona, si pesa mingi. Lakini wewe unataka kwenda kwa kiwango kingine, na ukiuziwa chai 40 bob unapiga kelele. Na ni ukiuziwa chai 40 bob mteule unaanza kupiga kelele. Bwana asifiwe. Na kutangazia leo kiwango yako ibadilike kwa jina la Yesu. Kiwango yako ibadilike kwa jina la Yesu. Hata leo hii kama utakuwa na 1000 kwa simu yako, chukua 500 patia mke wako. Wewe Jose, chukua hiyo 500 imebaki, enda kaa nayo Intercontinental Hotel. Sema naongojea, kuna biashara napiga hapa kubwa, naongojea mtu akuja niletea pesa. Yes. Fanya, enda huko. Kuna siku hapo nyuma sikukuwa na pesa na mtu alikuwa ananisumbua kile anataka 5,000. Nikamwambia sasa kesho utafanya, kesho kuna mtu naenda kutana naye town kwa hoteli fulani, tuongee biashara, atanipatia pesa nikupatie. Na kusema ukweli nilimdanganya, sikuwa na mtu. Sikuwa na mtu. Lakini wakati nilijikuta tu asubuhi mimi niko town. Nikajiuliza mwenye nilikuwa naye nikamwambia enyewe jana nilisema nitakuwa town, niko town. All of a sudden nikapata 30,000. Sema 30,000. Chopping money. Immediately namba yake copy paste. Ta. Kwanza nikampigia na kiburi. Wewe umepata pesa yako? Nikampigia na kiburi. Nikamwambia Mungu asante. Faith without works it is dead. Praise the Lord. Inua kiwango yako ya maisha. Hata kama huna, sema ya kwamba niko nayo.
Sema ya kwamba niko nayo. Shida ni ya kwamba unaongea sana. Ndio maana shetani anapata nafasi kwa maisha yako, anakunyang'anya hata ile kidogo ulikuwa umebakisha. Unaongea sana. Wacha kuongea, funga mnuka. Ambia jirani funga mnuka. Funga mnuka. Usiambie watu kama uko nayo ama hauna. Wewe kaa maisha yako. Ukiwa nayo, make them know you have. But kama hauna, wasifanye. Mimi kwanza nawaambianga niko busy sana. Mtu akinipigia, uko wapi pastor? Naambia niko busy, na hata siko busy, niko tu hapa. Nasoma tu Bible. Sitaki wajue sina. Maana nikienda hiyo mkutano watakula, wataniambia nilipe bill na sina. Praise the Lord. So ili nisijiaibishe, niko busy, kuna mali nimeenda, nikirudi nitawaambia. You make yourself busy. Don't be available anytime. Ati wakati wakitaka mtu fulani, mimi niko. I'm present. Mimi niko. Praise the Lord. Na kutangazia, enda kwa kiwango kingine. Mambo yote ya kale yameisha kwa maisha yako kuanzia leo. The old has gone, the new has come in your life. In Jesus' mighty name we pray. Simama kwa miguu yako. Jalabahasataba. Tunataka tuombe Mungu. Wewe ndio unajua kile ambacho kiko kwa maisha yako. Kile ambacho kinakusumbuanga ni wewe unajua, mimi sijui. Maybe ni go deeper, vile nasikianga watu wengine wanasema go deeper sir. Go deeper sir. Lakini TikTok inatuoneshanga mambo mingi. Nasikia wewe uko hapo na mtu anakuambia pastor go deeper, prophesy. Hata wewe uko huko. Praise the Lord. So itabidi utafute roho mpaka upate. Sema tafuta roho. Yes, tafuta roho ndio uone ile kitu kinakusumbuanga. Na useme kuanzia leo iondoke kwa maisha yako. Leo hii mimi nitakuja nikuwekelee mikono, nikuwekelee miguu, niweke kila kitu, niongee mpaka sauti yangu iende, lakini maisha yako haitabadilika. Mpaka wewe kwa moyo wako utaamua it is over. It is over. It is over. Wewe mwenyewe. Hana ili apokee baraka yake alikuja kwa madhabahu ya Mungu akamlilia, akalia, akalia mpaka wakati pastor akamwambia, we kwani we ni mlevi? Sema mimi si mlevi, mimi tu ni kumwaga moyo wangu, nimemwaga kwa Bwana. Praise the Lord. So unataka yani ukasirike, sema kukasirika kiroho. Omba nikana kwamba sauti yako inaenda. Hapa Friday, kama one day utajaribu kuja hapa Friday, utatoroka. Utakimbia. Sisi hapa tunaombanga. Kwanza hii Friday ya jana. Hii Friday niliwaambia siwapatii Mrs. Pastor huko. Niliwaambia siwapatii prayer points. Najua hii prayer points ukiendanga kama wewe ni mtu wa Catholic, mtu wa Catholic wanapewanga prayer points. Hiyo ndio kitabu sasa wanashindanga hapo. Maombi ya kwenda kulala, Msamaria umejawa na neema. Hiyo yote. So mtu ako relaxed, hawezi labor yapokee. Praise the Lord. Yaani anaambiwa maombi ya kuomba. Wewe hauna ile yako ya wewe yako ile yako ya kuambia Mungu. Unausema, unaambia, yani mtu ameandika prayer item, prayer yake yo muombee kwa Mungu na unamuombea. Praise the Lord. So Friday tuliomba without prayer point. Baba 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 baba. Hadi ni kama tulizima vyombo, ilikuwa acapella. Da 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 da. Friday tuliomba sana. Mpaka nikaanza kusikia mpaka kuna things happen. Sema vitu zinafanyika. Kuna hapo nyuma tulikuwa tunaomba, pastor unakumbuka? Tulikuwa tunaombeshwa kutoka saa 4 mpaka saa 10 usiku on Tuesday, every Tuesday. Kulikuwa kunafika wakati mpaka unaomba unatembea lakini unalala. Na unalala. Yenye hata mtu akikukonga tu hivi kidogo unaanguka chini. Hapo ndio mahali tulifika na Mungu. So wewe ndio unajua kile ambacho kinakusumbua. Kama ni magonjwa, ambia Mungu magonjwa iniondoke. Kama ni ndoto mbaya, ambia Mungu hizi ndoto kuanzia leo ziniachilie. Kama ni shida, finances, nini, hauna pesa, ambia Mungu. Usiambie mwanadamu. Mimi Ukiniambia leo hii pastor, sina pesa, nipatie 500, nitakupea thao, niku outshine. Nita make sure nimekupea thao, nisisichangamka. Nitakupea thao kisha niende niambie Pastor Alex nilimpea thao. Hiyo ni mimi mwanadamu. Lakini wakati Mungu utaambia Mungu, Mungu nipatie, sina, hakuna mtu atajua. Praise the Lord. Hakuna mtu atajua. Ni wewe na Mungu yako, Mungu wako watu wawili, na shetani anasikianga pia. So mko watu watatu wanajua kwamba uliomba pesa. So because you are tired with your level, you are tired with your situation, pray. Pray. Ukisikia anasema abudu Bwana, worship God. Kile siri ya wale watu, ukisoma maandiko, kila mtu, kila nabii alikuwa na siri yake ya kupokea kwa Mungu. Kila nabii alikuwa na siri yake. Kuna wale walikuwa wanamtolea Mungu sacrifices kama Abrahamu. Hakuna mahali Abrahamu aliomba, ni sacrifice alitoa, na ndio akaona Mungu. Mungu akamwambia nitakubariki paka laini ya mwisho, I will bless you. Praise the Lord. Na ukiangalia maisha ya Daudi, alikuwa mfalme, akakuwa tajiri, akakuwa everything that unajua. Hakuna mahali alitoa sacrifice. Alikuwa anamwabudu Mungu kila wakati na ananyenyekea mbele zake. Bwana asifiwe. Na kuna mtu anaitwa Hana, alipokea kupitia maombi. Elisha akaomba, mvua ikanyesha. So kuna kitu kwa maisha yako inahitaji utoe sacrifice, kuna ingine haitahitaji sacrifice. Hata leo hii kama utatoa haitafanyika kwa maisha yako. Ilikuwa inahitajika umwabudu kisha umlilie. Lakini nyinyi mnalilianga tu ukiwachwa na boyfriend, ukiwachwa, ukifukuzwa kazi unatoa machozi. Ukiongeleshwa vibaya na bwana yako unatoa machozi. Ukienda kulala njaa ukijua tu he, hii ni sukuma naenda kula usiku. Ni sukuma unanipatia sukuma. Unaanza kulia. But kwa Mungu hauwezi ukatoa machozi. Lakini kwa mambo ya kawaida unaanza kutoa machozi. How can God come in your life? Praise the Lord. Mimi nalianga, mimi kwa Mungu nalianga, lakini kwa wanadamu nalianga kwenda huko, pita huko, usinisumbue akili. Hao ni wanadamu, lakini kwa Mungu nitatoa machozi. Siwezi lilia mwanadamu. For what purpose? Anipatie nini? Hufai kulilia mwanadamu, lilia Mungu. Bwana asifiwe. Hata wale wanaendanga, okay, ni sawa, lakini hata mimi kuna siku nilijaribu, mimi ni pastor, nikasema sitalia. Sitalia. Mimi ni pastor, nikaanza kuomba wakati watu wana zile, kuna kuanga na wimbo zingine kwa matanga zile za huzuni. Unazijua? Zile za huzuni, watu wakaanza. Oh, si unajua inaletanga, unasikianga tu mtu amelipuka, kwanza ni wamama wanalipukanga. Amelipukia huko. Na akishalipuka mwingine ndio huyo, mwingine ndio huyo. Sasa imekuwa ni formula. Kila mtu analia, mtu amelipuka. So kuna siku wakati baba yangu alikufa, nikasema mimi ni pastor. Kwanza nili make sure hiyo siku nimevaa suti ya black na shati ya maroon. Na nikabeba Angel. Alikuwa mdogo, Angel alikuwa anatoshana na huyu katoto kana amevaa sweta ya pink. Nikabeba nikasema mimi ni mchungaji. Unajua unatafutanga kitu ina kukeep busy ndio usikuwe na feelings ya kulia. Nikasema wacha nibebe mtoto anisumbue sumbue ndio nisilie. So nikaanza, watu wanalia, mimi naanza raba hasotoba, you are worthy, you are worthy. Hata sijui machozi ilitoka wapi. Praise the Lord. But what I know ni vyema ulilie Mungu. Bwana asifiwe. Kama utajikuta umelilia mwanadamu, ambia Mungu nisamehe tu. Ni wewe napaswa nikulilie. Praise the Lord. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, unisamehe dhambi na makosa, kisha unikomboe. Mambo yote ya kale yaondoke kwa maisha yangu. Uachilie mambo mapya kwa maisha yangu. Mambo mapya yakuje kwa maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ambayo inanisumbua kiniachilie leo kwa jina la Yesu. Roho ya mateso, roho ya kuhangaika, roho ya magonjwa, iniachilie kwa jina la Yesu. In the name of Jesus Christ.
Open your mouth and pray, somebody. Bakasoto bagadaba. Open your mouth and pray. Open your mouth and pray. Shapa pa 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 pa. Shapa pa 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 pa. Shapa kato bagadaba. Somebody pray. Somebody pray. Shapa pa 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 pa. Shapa kato bagadaba. Shala parakata badaba. Whoa! Unastahili Bwana. Unastahili Bwana. Unastahili Bwana. Japa pa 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 pa. Jele bagada bagada ba. Abudu Bwana. Abudu Bwana. Baba. Baba. Abudu Bwana. Abudu Bwana. Baba. Shapa pa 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 pa. Moyo wangu inua Bwana. Inua Bwana. Oh, Baba. Baba. Oh, usichoke. Usichoke. Baba. Usichoke. Moyo wangu usichoke. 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 Shapa pa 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 pa. Whoa! Penda Bwana. Penda Bwana. Oh, Baba. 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 Bwana naomba nifike salama. Bwana Yesu naomba nipate kuona uso wako. Bwana Yesu naomba Bwana. Baba. Baba. Oh, Bwana ninaomba Bwana. Baba. Baba. Oh, hata kama nitashindwa Bwana. Baba. Waigai. Oh, hata kama nitashindwa Bwana. Baba. Baba. Oh, hata kama nitagonjeka Bwana. Baba.
Pray. Naweza ukamlilia tu Mungu. Naweza ukamlilia Mungu. Musa akamwambia Mungu, hii jangwa imezidi. Hii jangwa imezidi. Na watu wanalia hawana maji ya kunywa. Hawa watu wanalia njaa. Wananiambia ya kwamba kwani uliwaleta huku wakufe? Oh my Father. Somebody pray to God. Mwite tu kama Musa. Mwambie akuongoze leo. Shapapapapapapa. Shakatatatata. Oh my Father, somebody pray. Kile ambacho kiko ndani yako kiondoke leo. Mwambie Bwana akutolee kile ambacho kimekolea. Kile kimekolea kwa roho yako. Kile kimekolea kwa maisha yako. Mwambie Bwana toa. Mwambie Bwana toa leo. Mwambie Bwana akutolee leo. Hayo magonjwa yatoke. Shapapapapapapa. Somebody pray. Shapakakatapatata. Whoa! Shatatatata. Shapakatapa. Kuna mahali unaweza ukafika kama mwanadamu, ukaangalia mbele ukaona hakuna msaada, ukaangalia nyuma ukaona maadui wameinuka, ukaangalia kando yako ukaona bahari. Hapo mahali ni Mungu anaweza akakutoa. Oh, shapapapapapa. Somebody pray. Mwambie akutoe kwa hicho kifungo. Shapapapapapapa. Shapapapapapapapapa. Whoa! Baba. Oh, Baba. Oh, oh, Baba wa milele Bwana. Oh yeah. Baba. Oh, Baba wa milele Bwana. Baba. Jehova. Oh, Baba wa milele Bwana. Baba. Jehova. Oh, sema neno moja Bwana. Jehova. Oh, sema neno moja nitapona. Oh, Baba. Oh, kuna kitu yanisumbua Bwana. Baba. Jehova. Oh, kuna mambo yanisumbua Bwana. Baba. Jehova. Oh, kuna mambo yanisumbua Bwana. Baba. Jehova. Oh, na ya kwanza ni msamaha Bwana.
Sasa. Ongea na Mungu sasa. Ongea na Mungu sasa. Kuna kitu kinaachiliwa sasa. Kuna kitu kinaachiliwa kwa roho yako. Ndio hiyo, kuna nguvu inaachiliwa sasa. Kuna nguvu kinashuka. Kuna nguvu inashuka, ndio hiyo. Kuna nguvu inashuka. Ndio hiyo inashuka, ninaiachilia. Rababababababababa. Oh my God. Ninaiachilia leo. Shapapapapapa. Shakatatatata.